Siku zote hutojutia kuwa nasi Habari Kwanza, kwa maana tunakuhakikishia kuwa tunakusogezea habari zote zilizojiri kwa upande wa michezo na burudani, lakini pia bila kusahau habari kutoka mataifa mbali mbali ulimwenguni. Cha msingi ni kuhakikisha kuwa umesubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza ili usipitwe na uhondo huu. Huku tukiendelea kuhesabu zile siku zilizobaki kuelekea mtanange wa mechi kati ya Simba dhidi ya USGN kutoka huko Niamey nchini Niger, ambapo ukiwa ni mtanange wa kombe la shirikisho kuwania kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo Simba anahitaji ushindi wa aina yoyote ule ili kutinga katika hatua ya robo fainali. Hatimaye leo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally alikuwa na mkutano na waandishi wa habari. Katika mkutano huo Bwana Ahmed Ally amesema kuwa Simba ndio timu pekee iliyofuatiliwa kwa kiasi kubwa katika hatua hii ya makundi. Ahmed Ally amesisitiza ya kuwa place yetu imefuatiliwa na watu milioni 146 ikiwemo wewe unaebisha. Mchanganuo wake uko hivi: milioni 26 ni Ivory Coast ambapo ni huko wanakotokea ASEC Mimosas, lakini milioni 36 ni Morocco wanakotokea RS Berkane, milioni 24 ni Niger wanakotokea Gendermarie, lakini milioni 60 ni Tanzania ambapo wanatokea Simba plus mashabiki mseto. Hii ndio tofauti ya place ya CAF pamoja na place ya kupokea mfugo. Akamalizia kwa kusema tuna raha sisi. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, leo alipokuwa na mkutano na waandishi wa habari kuelekea mechi yao dhidi ya US Gendermarie itakayopigwa hapo Aprili 3 katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, ikiwa ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa pili, watani wao wa jadi yani Dar es Salaam Young Africans, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Bwana Haji Sunday Manara, yeye ameibuka kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika mambo yafuatayo. Haji Manara ameandika ya kuwa kila mwanayanga nchini aanze mazoezi ya kunyanyua kwapa, huku akiwa ameposti picha ikimuonesha yeye amenyanyua kikombe juu. Alafu akaendelea kwa kusema takribani imebaki miezi miwili tuchukue la 28, akimaanisha kuwa mpaka sasa Dar es Salaam Young Africans imechukua mataji 27 na la msimu huu ni taji la 28. Akamalizia kwa kuandika basi wamaliasili washanuna, akaweka vimoji vya kucheka akimaanisha Simba Sports Club ambao wanaiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho. Hayo ndo maneno kutoka pande zote mbili, maneno ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba pamoja na maneno ya msemaji wa klabu ya Yanga. Endelea kusalia nasi Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni pamoja na habari kutoka mataifa mbali mbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.